Shwari bro.
Kama kawa.
Kama kawa.
Bwana, unajisikiaje kuongozana na EBITOKE usiku wa leo?
Najisikia vizuri kwa sababu ni mmoja ya kumuonyesha jinsi gani namjali. Yeah.
Lakini pia uogopi vitisho vyovyote kutoka sehemu yoyote, upande wowote?
Hapana, siogope mzee.
EBITOKE, umemhakikishia ulinzi boyfriend wako?
Ulinzi ni mimi mwenyewe.
Kwa maana ya kwamba
Mtu hawezi kuzingua mimi nikiwepo.
Eh?
Yeah, najitosheleza sana.
Kuna kona pale Yusuf Mlela amekaa. Unamwambia nini kabla hujafika?
Sijaja kwa ajili yake mimi. Tafadhali acheni kuuliza hayo maswali.
Labda tumuulize boyfriend wake, eti kweli EBITOKE ni mjamzito? Ni kweli?
Mtoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Unajisikiaje kuwa na kulea mimba ya mtu ambaye una ugomvi naye?
Sina ugomvi naye. Kama mtu anashindwa kufanya jukumu lake, acha tumsaidie bro, kwa sababu huwezi jua mtoto baadaye atakuja kuniona mimi kama nani bwana.
Lakini mimba ni changa sana. Wewe utailea yote mpaka miezi 9 peke yako?
Tuelewa. Ameshindwa, kwa hiyo niache mimi nizingatie mzee, sababu nampenda.
Ulipanga naye uanze kuzaa naye mara kwanza kabisa EBITOKE ama imetokea tu bahati mbaya?
Sijui mimi, haijatokea bahati mbaya. Haijapangwa. Yaani ni kitu ambacho kilitokea ndani ya mapenzi.
Ina muda gani mpaka sasa hivi?
2 months.
Miezi miwili. Okay, na unajisikiaje kuwa na mimba ya Yusuf Mlela wakati huo kuna mahusiano mapya?
Yaani kwanza najisikia hasira mpaka nahisi mtoto aliyeko tumboni kwangu namchukia sana. Kwa sababu baba yake namchukia sana yani.
Unamchukia hadi mtoto? Ni kama ni vibaya sana kusema maneno haya mapema hivi.
Najua ni vibaya. Sasa nitafanyaje? Kama baba yake ameshaniumiza kiasi hicho, mimi nitafanyaje? Kwa hiyo ukimchukia mtu unachukia tu na kiumbe chake, lakini kwa kuwa ni mtoto nitavumilia mpaka atamzaa.
Project ya Mahaba Marhaba imeishia wapi?
Yaani sijui. Sijui kinachoendelea kuhusu hiyo kazi. Kwa hiyo sina jibu.
Ilikuwa ni project ambayo imesimamiwa chini ya Swahili Flix. Maana yake unaposema ufahamu unamaanisha nini?
Najua bado hatujaenda kuongea na wahusika Swahili Flix. Maybe watatuita moja moja tutaongea nao. So kama ni kazi tutaendelea kwa sababu ni reality show, mimi sitacheza na Mlela. Yaani labda nitacheza na wewe hapa. Kwa sababu ni reality show.